E bwana, baada ya vitu vingi kutrendi hapa kipindi cha katikati, vitu ambavyo vilikuwa vinamuhusu Diamond Platnumz pamoja na mwanadada ambaye alishawahi kuhusika katika ngoma yake ya My Baby. Moja katika vitu ambavyo watu wengi walitarajia ya kwamba vitamchanganya sana mwanadada Zuhura, yani Zuchu, kusema ya kwamba penzi lao ni lazima litayumba fulani hivi, ni lazima litapata mitikisiko, lakini imekuwa ni tofauti. Jana tu tumeweza kumuona Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wakiwa wana hang out pamoja, wakiwa wana enjoy club, wakiwa wanapata burudani. Moja katika vitu ambavyo viliwashangaza watu wengi sana baada ya kuona ya kwamba ukiachana mitikisiko yote ambayo imeweza kutokea kipindi cha hapa katikati, baada ya Mange Kimambi kuharibu hali ya hewa pale, kuachia video nyingi sana ambazo zilikuwa zikimuonesha Diamond Platnumz akiwa ana enjoy, akiwa anafurahi na yule mwanadada wa kipindi kile. Diamond Platnumz alikuwa kimya fulani hivi kipindi cha hapa katikati baada ya video zile kuvuja, then akaweka Insta story yake akisema ya kwamba anaona video nyingi ambazo zina trendi, anaona video nyingi ambazo zinasambaa kipindi kile pale ambacho zinamuonesha yeye akiwa na mwanadada wa kitambo, lakini alifunguka ya kwamba ule ni mchongo ambao ameshakaa chini na mwenzake ambaye ni Zuhura ama Zuchu, wameshaongea, wameshakubaliana, wameshasameheana na vitu vingine kama hizo hapo, so mchongo ulikuwa umekwisha. So kama ni kesi ilikuwa imeshakwisha. So Diamond Platnumz alikuja kufunguka pale kupitia Insta story yake akisema ya kwamba hivyo ni moja katika vitu ambavyo anavifanya yule mwanadada ili kupiga pesa, lakini pia tulimuona Mwijaku kweli aliweza kumuunga mkono kwa sababu ni moja katika vitu ambavyo vilishawahi kumtokea mwaka 2021. Michongo mingi sana ilipita hapa katikati baada ya kuonekana ya kwamba mwamba ama Diamond Platnumz Simba aliweza kukwepa kodi, yani aliweza kuikimbia kodi baada ya kuonekana ya kwamba kuna mahali fulani hivi alitakiwa kulipa mkwanja, then akakimbia kuonesha ya kwamba hakutaka kulipa mkwanja ule. Moja katika vitu ambavyo vilikuja kuwastua watu wengi sana kuona ya kwamba kumbe hata Simba pia anakimbia kodi, hata Simba pia anakimbia bill. Inakuwaje mimi Jitu one time nijilazimishe kulipa kodi wakati one times Simba mwenyewe alishawahi kukimbia mchongo kama uwapo? So kwa haraka haraka zilionekana kabisa kwamba zile video clip ziliweza kusumbua sana kwenye mitandao ya kijamii kuonesha ya kwamba Diamond Platnumz aliweza kufanya kitu fulani hivi kwenye miaka ya 2023 baada ya kuonesha ya kwamba michongo ile iliweza kuwachanganya watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Watu wengi walitarajia ya kwamba Zuchu atamind, Zuchu atatoka mchezoni, yani atakasirika baada ya kuona video clip ambazo zilikuwa zina trendi zikimuonesha Diamond Platnumz na mwanadada mwingine ambaye alishawahi kuhusika katika ngoma yake ya My Baby. Mange Kimambi pia alikuja kutabiri ya kwamba Zuchu atakuja kuvunja vyombo ama kupasua vyombo vya pale ndani kama kitu ambacho aliweza kukifanya kipindi kile cha Fantana. Tunajua ya kwamba baada ya video ya Diamond Platnumz pamoja na Fantana kuvuja, baada ya kuonekana ya kwamba wana kiss, Zuchu alikuja kuvunja vyombo pale ndani kuonesha ya kwamba alikasirika na alimind kile kitu bana, hakikuwa kitu cha kawaida. So Mange Kimambi alitabiri ya kwamba baada ya udaku ule kutoa, Zuchu anaweza karudi nyumbani akavunja vyombo vyote, lakini ni tofauti kidogo. Jana tu tumewaona wawili hao wakiwa wanaenjoy, wanafurahi pamoja. Moja katika vitu ambavyo vilikuja kuwashangaza watu wengi sana kuona ya kwamba kumbe hata zile chokochoko ambazo tulikuja kuzileta kwa Diamond Platnumz pamoja na mpenzi wake Zuchu, kumbe hazijafanya kazi. Moja katika vitu ambavyo vilikuja kuwachanganya watu wengi sana. So Zuchu na Diamond Platnumz wanaonekana bana hawajaachana, wanaonekana wako poa kabisa, wanaonekana hawana tatizo, kwa sababu jana tu tumeweza kumwona Zuchu akiwa na perform on the stage na Diamond, lakini pia tulimuona mwanamuziki Jux akiwa anaelezea penzi la Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, akilitabiria ya kwamba ni moja katika penzi ambalo liko fresh kabisa na soon wanakwenda kuoana kama the way ambavyo yeye amefanya pamoja na mwanadada Priscilla. So hii ni michongo ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii kwa pale kwa upande wa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Mimi nataka unipange hapo kwenye uwanja wa comment. Ni kitu gani ambacho ulihisi kitaweza kutokea baada ya zile video kuvuja, baada ya zile video kutrend na kuonesha ya kwamba Diamond Platnumz kuna mwanadada mwingine ambaye anatoka naye? Je, ulihisi ni kitu gani na kitu gani ambacho kimeweza kutokea kwa sasa? Mimi nipange hapo kwenye uwanja wa comment. Wananiita Jitu One Time, Jitu One TZ, Official Genius, na hii hapa ni Jittuh Media.